Ako na shida gani?
Ako na shida ya masikio, asikii hata kidogo.
Asikii hata kidogo. Na alikuwa anasikia.
Alikuwa anasikia, lakini sasa ikafika wakati mwingine masikio yake ikaanza kupotea, na ilianza kupotea 2017 wakati wa kampeni. Kuna mahali tulikuwa tunakaa kwa ploti. Sasa ile katika hali ile ya makelele ya kampeni, kusikia kama masikio yake inaanza kupotea polepole.
Labda ilienda na kura.
Eh?
Labda ilienda na kura.
Sijui kama ile eh?
Alipiga chama gani? Alipiga chama gani?
Samba gani?
Alipiga kura chama gani?
Chama gani?
Yes.
Hata hakupiga kura.
Wewe ulikuwa wa chama gani?
Mimi nilikuwa na kura hii ya ilikuwa ODM.
Wewe ulikuwa ODM.
ODM.
Na yeye?
Yeye hakuwa na chama yoyote, hata hakuwa na shughuli ya kuenda kuchaguana.
Labda ungepiga UDA angekuwa sawa.
Sikujua kama
Sijasema upige UDA, we usilete siasa hapa. Asikii kabisa?
asikii, lakini alikuwa anasikia.
Okay. Mama, habari?
Sisikii kabisa.
Ha?
Sisikii vile unasema kabisa.
Unaitwa nani? Wangapi tu wanasema tumponye? Tumregeshee masikio, si ndio? Hiyo ndio kazi tulipewa. Mzee, uko na imani?
Niko na imani asikie. Hata mimi ninateseka sana juu nikimwongelesha hatuelewani.
Oh.
Sasa hata mambo mingi huwa inapita tu.
Yeah. Na usinifinye. Akishika yangu, nishika yake atasikia. Baba, kwa jina la Yesu, naregesha masikio ya huyo sister. Pepo na uchawi ya kutokusikia. Out now. Out in Jesus name.
Bado kuna makelele. Makelele tu inanisumbua.
Habari yako?
So,
Unaendeleaje? Unaendeleaje? Unaendeleaje?
Niko poa tu.
Baada ya Yesu makofi mazuri sana. Ah, mzee. Ya?
Mungu ni mzuri.
Baada ya Yesu makofi. Simama jamani, sema yeye. Ukipita hapa na wewe unaweza kuwa unasikia lakini pesa ikusikii.
Nakiokorokwa oyong'ore.
Sara. Richard.
Mama omino nakiakorokwa. Mama omino nakiakorokwa.
Grace.
Omomura omino omonene nakiakorokwa.
Evans.
Omosubati omino omoke nakiakorokwa.
Huh?
Mosubati omino omoke nakiakorokwa.
Finiki.
Fine kino mosubati omonene, mosubati omino omoke.
Uswate minto.
Omoke.
Akoro kufiniki.
Sasa mungeongea hata Kiswahili na nyinyi. Hiyo sasa kusema kweli.
Acha nimuulize kwa Kiswahili.
Eh?
Nimeshukuru pastor, hata niko na ndugu yangu hapa, kasini yangu anaitwa Chris.
Eh. Chris.
Ndiye aliniambia ukuje kanisani. Sasa leo ni mara ya pili kukuja kanisani.
Chris yako wapi? Kuja. Ule wangita. Hiyo manguzo. Ah, wewe buya. Aya. Huyo ndiye alikwambia kuje.
Huyo ndiye alinipigia simu akaniambia nikuje kanisani.
Ulete.
Huyu nileta huyu mke wangu apate maombi.
Wow. Chris. Mnene mbuya.
Wairire buya.
Eh?
Eh.
Ulimwambia kuje?
Nimwambia akuje juu aliniambia tatizo ya huyo bibi yake.
Yes. Unajua hakuna kitu kibaya uko na mama hata ukimwambia pinduka asikii.
Asikii kabisa.
Hata mpaka ushike kama vita. Ah, hiyo ni makosa sana. Ndio makosa sema makosa sana. Sasa nashukuru Mungu kwa upako. Nashukuru Mungu kwa kunipatia kibali cha kufanya kwa ofisi yake. Si rahisi, usione kama ni rahisi sana. Si rahisi, tunamshukuru Mungu. So mama, naweka sasa uponyaji wako permanent. Baba, naweka permanent healing kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa awe free kutokana na mateso ya kutokusikia. In the name of Jesus.